Bienvenue à notre site web www.babembebabondotv.com. Merci.
Heshima zote ni zako, mamlaka, mabudu, nguvu na uwezo.
Heshima zote na sifa kwako daima. Utukufu, baraka, utawa wastahili. Uinuliwe Jehova Mungu. Pokea sadaka ya mioyo yetu daima. Uinuliwe Jehova Mungu. Pokea sadaka ya mioyo yetu daima. Uinuliwe Jehova Mungu. Pokea sadaka ya mioyo yetu daima. Uinuliwe Jehova Mungu. Pokea sadaka ya mioyo yetu daima.
Tunakuabudu Bwana Mungu wetu, wewe ambaye utulindaye, wewe utupaye uzima. Tunakuinua Jehova, tunakuabudu Mungu wetu, tunainua jina lako, uabudiwe wetu, matendo yako ya kutisha, matendo yako ya ajabu. Acha kuabudu Bwana, nani kama na wewe?
Unastahili sifa, heshima.
Huna mwanzo wala mwisho Bwana. Unamshauri utakalo walitenda, viumbe vyote chini ya jua vya kuinua.
Unamshauri utakalo walitenda, viumbe vyote chini ya jua vya kuinua.
Macho yako saba yapenya mahali pote, hakuna wa kulingana na wewe. Macho yako saba yapenya mahali pote, hakuna wa kulingana na wewe. Macho yako Yerusalemu mpya imeandaliwa kwao watakaoshinda ziki ya dunia hii. Yerusalemu mpya, mji wa watakatifu wote.
Hauwezi linganisha uzuri wa mbingu na Ulaya. Iko mikosi bala kukosa mbingu.
Katika mji huo hamtakuwa njaa, vita, magonjwa, kifo humo. Furaha ya milele, Yerusalemu mpya, mji wa watakatifu wote. Tutawaona wale waliotangulia, wale walioshinda ziki. Tutapanguzwa machozi naye Bwana Yesu, na itakuwa raha ajabu. Tutawaona wale waliotangulia, wale walioshinda ziki, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yetu, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yetu, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yetu. Tuko na ngoja kupanda, tuko na ngoja kupanda, tuko na ngoja kupanda. Yesu ni Bwana atatawala. Tuko na ngoja kupanda, tuko na ngoja kupanda, tuko na ngoja kupanda. Yesu ni Bwana atatawala. Yesu ni Bwana atatawala. Yesu ni Bwana atatawala. Yesu ni Bwana.
Mbinguni tutawaona Musa na Eliya, mitume na manabii waliokufa kwa ajili ya Yesu.
Hakutakuwa tabu, huzuni, manung'uniko, tutasahau mateso tuliyopata chini ya jua.
Tutamwimbia Bwana madamu tunaishi, tukimushangilia Mungu wetu tufikapo mbinguni. Jisifuni kwa jina lake takatifu na tufurahie, mioyo kwa wote wamtafutao Bwana, milele tutaimba.
Tutamwona Yesu uso kwa uso, tukishangilia wokovu wetu.
Tutamwona na Eliya uso kwa uso,
Tutamwona Yesu uso kwa uso, tukishangilia ushindi wetu.
Tutamwona,
Tutamwona Yesu uso kwa uso,
Abrahamu Hey, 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 hey. Watu we, Tutamwona yeah.
wokovu wetu. Yesu uso kwa uso, tukishangilia ushindi wetu.
Na Mungu.
Kwa maana Bwana yu nami.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, msaada wakati wa magumu na shida zangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, msaada wakati wa magumu na shida zangu. Kwa hiyo mimi sitaogopa vita yoyote. Kwa hiyo mimi sitaogopa vita yoyote. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, msaada wakati wa magumu na shida zangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, msaada wakati wa magumu na shida zangu. Kwa hiyo mimi sitaogopa vita yoyote. Kwa hiyo mimi sitaogopa vita yoyote.
Adui walinifuata waile nyama yangu, nikainua macho yangu nikaitazama milima, sikuona msaada, sikuipata faraja. Nilipomwita Yesu kanijia kwa haraka. Adui walinifuata waile nyama yangu, nikainua macho yangu nikaitazama milima, sikuona msaada, sikuipata faraja. Nilipomwita Yesu kanijia kwa haraka, kanishika.
Nuru yangu na wokovu wangu, msaada wakati wa magumu na shida zangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, msaada wakati wa magumu na shida zangu. Kwa hiyo mimi sitaogopa vita yoyote. Kwa hiyo mimi sitaogopa vita yoyote. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, msaada wakati wa magumu na shida zangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, msaada wakati wa magumu na shida zangu. Kwa hiyo mimi sitaogopa vita yoyote. Kwa hiyo mimi sitaogopa vita yoyote.
Wakristo jueni kwamba adui zetu ni wengi kama mchanga wa bahari, nao wafanya mbinu za kutuangamiza, lakini tunaye Simba wa kabila la Yuda, ndiye nguvu yetu.
Kumbuka Elisha alipozingirwa na majeshi, kaambia Gehazi, walio nasi ni wengi kuliko hawa.
Tazama jicho la Bwana ni juu yao wanaomwogopa,
Wanyofu wa moyo
yao wanaopokea rehema yake.
Makuu ya Bwana. Mkono wa Bwana umetukuka, mkono wako watenda mambo makuu. Mkono wa Bwana umetukuka, mkono wako watenda mambo makuu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, rehema zako ni za milele yote, na uaminifu wako vizazi hata vizazi. Ndiyo maana ninaimba neema yako yanitosha Yesu. Hiyo neema, neema yanitosha, neema yako Baba, neema yanitosha, neema yako, neema yanitosha, neema yanitosha.
Neema yako Baba, neema yanitosha, neema yako Baba, neema yanitosha, neema yako Baba, neema yanitosha, neema yako Baba, neema yanitosha.
Oh, neema, neema, neema ni upendo wako, neema, neema ni upendo wako, neema yanitosha, sikustahili neema. Oh, oh, oh. Neema, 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 neema ni udhihirisho wa upendo wa Mungu kwetu. Neema ni upendeleo ambao hatukustahili. Neema ni udhihirisho wa upendo wa Mungu kwa wanadamu. Neema ni upendeleo ambao hatukustahili. Neema inafanya visivyokuwepo navyo vikawepo. Neema inafanya visivyoishi navyo vikaishi. Neema, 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 neema inamwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumuketisha pamoja na wakuu. Neema inamwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumuketisha pamoja na wakuu. Neema inaleta kibali mbele za wanadamu. Neema inafanya visivyoishi navyo vikaishi. Neema, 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 neema inamwinua mtu utukufu hadi utukufu. Sio wote waliopewa neema, sio wote waliopewa neema, sio wote waliopewa neema. Neema inamheshimisha mtu, neema, neema inaleta utofauti, neema, eya. Neema inamfanya mtu kutoka kwenye sifuri hadi hero. Sio wote waliopewa neema, sio wote waliopewa neema. Neema inamheshimisha mtu, neema, neema inamfanya mtu kuinuliwa, neema, neema yako, oh neema, neema, neema yanitosha, naipenda neema, neema yako Yesu, hiyo neema, neema, rafiki wa karibu, neema, naipenda neema yako.
Neema yako Baba, neema yanitosha, neema yako Baba, neema yanitosha, neema yako Baba, neema yanitosha, neema yako Baba, neema yanitosha.
Magumu we, kawaida ya dunia. Waweza kosa leo, kesho utapata we. Waweza lia leo, kesho utacheka we. Waweza kosa leo, kesho utapata we. Waweza lia leo, kesho utacheka we. Vumilia, vumilia, yatakwisha we. Kumbuka unamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kumbuka unamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na kuna sababu Mungu kujiita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unapaswa jua ni kiwango gani Ibrahimu alivumilia. Unapaswa jua ni kiwango gani Isaka alivumilia. Unapaswa jua ni kiwango gani Yakobo alivumilia hata Mungu kujiita Mungu wao. Hey, angeweza kujiita Mungu wa Musa au wa yeyote yule. Angeweza kujiita Mungu wa Nuhu au wa yeyote yule. Hey, angeweza kujiita Mungu wa Ayubu au wa yeyote yule. Lakini alijiita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa sababu alikuwa na imani na uvumilivu wao. Usikate tamaa.
Kawaida ya dunia.
Magumu ni kawaida tu, Ipo siku nayo yatakwisha.
Magumu we. Kawaida ya dunia.
Kweli waweza kosa,
Waweza kosa leo, kesho utapata
utapata. Nakwambia waweza lia, ni kawaida tu ya dunia.
Waweza lia kesho utacheka
Kweli waweza kosa leo, unapitia vipindi vizito vya maisha, tena waweza lia wewe utacheka nawe.
Waweza kosa leo, kesho utapata Waweza lia leo, kesho utacheka
Nakwambia jipe moyo, vumilia, vumilia, songa mbele, songa mbele, wewe kuna furaha hapo mbele. Yawezekana mama yangu miaka mingi we hauzai. Yawezekana wewe baba yangu, mama yangu, miaka mingi we hauzai. Wengine wala kuchekelea wala kuita tasa kwa sababu we hauzai. Ila kumbuka ni kwa miaka ngapi Mama Sara alizaa. Ila kumbuka ni kiwango gani mama analitafuta Samueli. Ila kumbuka, kumbuka we, usikate tamaa, ngoje atatenda.
Magumu kawaida ya dunia.
Kawaida unayoishi leo, unayoona leo ni kawaida tu.
Magumu Kawaida ya dunia.
Waweza kosa leo nakwambia, ila kesho hapo utaona mkono wa Mungu.
Waweza kosa leo, kesho utapata
Tena leo waweza lia, unahisi kama dunia yote nzima imekuangukia.
kesho utacheka
Nakwambia waweza kosa,
Waweza kosa leo, kesho utapata
Vumilia. Waweza lia tena, ni kipindi fulani cha maisha kitakwisha.
Waweza lia leo, kesho utacheka
Wewe vumilia, vumilia, oh, jipe.
Jipe moyo, jipe moyo, yatakuisha. Hey, jipe moyo, songa mbele kama Mkristo. Silaha yetu ni maombi, ni maombi. Silaha yetu ni maombi. Wewe usikate tamaa, tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, tamaa. Ipo siku utacheka, ipo siku watakualika we. Katika Isaya 40 na mstari wa 31 Biblia inasema, lakini wote wanaomtegemea Mungu watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kulegea. Sikia Biblia ya Mungu tena inasema, wanaomtegemea Mungu hawataibika. Wafalme watakushughulikia na malikia watakutengenezea chakula, watakupa heshima na kukusujudia na kuramba vumbi iliyo miguuni mwako. Hapo ndipo utakubali kama Mungu ni mzima, kama Mungu anatenda, anaendelea kutenda hata milele. Jipe moyo wewe baba, mama unayesikia nyimbo hii, wewe kaka, dada unayesikia nyimbo hii, jipe moyo, ijapo magumu, ijapo matatizo, kazini wakufukuze, we amini tu utapata kazi, songa mbele.
Bwana umekuwa makao yetu kabla ijazaliwa milima, kabla hujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku zote, Mungu yu mwema. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku zote, Mungu yu mwema.
Umejaa huruma na neema, watenda mambo yote kwa haki. Ni vyema kukushukuru e Bwana na kuliimba jina lako.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku zote, Mungu yu mwema. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, libarikini jina
Yesu, unioshe mfalme wangu.
Utukufu wako Bwana. Dhambi zilitungikwa msalabani ulipojitoa, ulidharauliwa na kukataliwa kwa ajili yangu. Oh, mfalme. Oh, mfalme. Oh, yeah. Nioshe kabisa, univike utukufu wako
Tuamini wafu watafufuliwa na walio hai watabadilishwa. Kwa maana jinsi hii Mungu alitupenda hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe nao uzima, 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 uzima wa milele na milele.
Kwa imani tutamwona Yesu, tuamini wafu watafufuliwa na wazima watabadilishwa.
Kwa imani, kwa imani, yeah, twaamini, twaamini tutamwona mfalme wetu.
Tuamini tutamwona Yesu, Mwana-kondoo wa Mungu ajaye neema.
Oh. Yesu
Tuamini tutamwona. Yesu alisema yeye ndiye njia, kweli na uzima.
amwaminie ataishi milele na milele.
Kwa imani tutamwona Yesu, tuamini wafu watafufuliwa na wazima watabadilishwa.
Kwa imani, kwa imani tutamwona mfalme wetu. Oh.
Tuamini tutamwona Yesu, Mwana-kondoo wa Mungu ajaye neema.
Yesu
Tuamini
Baba Amos, karibu chakula mezani.
Asante. Baba, katika jina la Yesu ninashukuru kwa chakula hii. Kitu naomba Mungu usinipe wageni wengi, kwa sababu wewe Mungu unajua nini kusudi ya chakula hiki. Amen.
Baba Amos, mtu anagonga. Baba Amos, mtu anagonga.
Karibu.
Habari.
Nzuri, nzuri, karibu.
Baba Amos.
Karibu, karibu.
Habari za
Karibu, karibu.
furahi kuona bwana. Asante.
Ah. Hapa kukwagi panya. Hizi ndo black gani hizi? Eh?
Kumekuwa nini?
Ah, papi. Simama kwanza please.
Ni nini tena?
Ah.
Kumekuwa nini?
Mama kwanza.
Ni vitu gani tena?
We, nimekuletea hivi vitabu, si nilikupatia maji ukunywe. Shika kwanza huko. Ya.
Bwana, si ngoje kwanza. Ngoja kwanza. Eh bwana. Baba Amos.
Na mama sio. Weka watoto huko. Ulipata kula hapa? Na Sunday nzima kwa. Ah. Blagi gani hizi? Weka hivi vingine huko. Weka hivi vingine huko.
Mungu wangu.
Weka vyote huko.
Kuna nini tena?
Wekea watoto hao, watoto wako na njaa huko shule. Okay.
Mungu wangu.
So, wangu karibu, soma vitabu, soma vitabu. Soma vitabu bwana, acha mzaa bwana. Chakula ya watoto unauliza kwanza mbele ya kuchukua chakula.
Bakia na chakula.
Okay, acha nikusindikize bwana. Kwa heri.
Mama Amosi.
Twende, twende.
Mama Amosi, kwa heri, mimi naamua niende.
Twende, twende, twende. Kana maji, twende. Twende basi.
Mama Amosi.
Abe, abe.
Atakuja siku nyingine.
Mbona haraka hivyo?
Ah, nimeamua tu niende.
Jamani.
Sawa, sawa.
Haya, ufike salama.
Sasa na
Baba Amos, mbona unamfukuza mtu kwenye mlango hivyo? Sio tabia nzuri.
Vizuri kitu gani? Niletee chakula changu huko.
Unamfukuza mtu. Hiyo yote mimi najua shida yako ni kwa sababu ya chakula. Ule mwenyewe vitaisha.
Sawa.
Ule na watu vitaisha.
Nipatie chakula changu.
Hakuna chakula.
Alikuwa amefuata chakula hapa.
Yaani mtu kutembea mara moja na kumtoa nje.
Ah.
Sio vizuri.
Niletee chakula changu huko.
Hakuna chakula kingine utakula hapa.
Ehe.
Hakuna.
Niletee chakula. Kwanza by the way kiko hapa karibu.
Imeisha. Ukule wewe peke vitaisha.
Mafu. No.
Mwanaume gani huyu anapenda kula uroho tu ndio nakusumbua? Hii ni shida kabisa.
Niache.
Ungwelele mano bayaya. Naombe omwelela.
Mbela ya ilwa, bela ya ilwa omule babembe.
Bela ya ilwa omule baleka bilongo byose.
Kalwamangaine na bato bameno ibalo ibalo bolene no kamba na yeye. Obesolyo bimwene tole bechu bose byo uwa. Ole obe mbaga ineno lalela chane ndimbako. Nisole chamake wa omwali milonde likecha ya kenda. Tobishika, tobishika. Ulalondo wetu yeye enda taele na mwakole.
Yesu wajule osambya bilongo naobele myauli ange myunani bibe byose byalobolo mwingine tobya chwaole tondane tole lobolo. Yeah.
Lobolo babene lala onde minji minji ushikona njinyaka. Tomwibelela inge bechu tole bana babecha bayaya basulu. Tomanye bechu tole longo ya bamwikolo. Longe tomanye nibo weto mwikolo wasoaka. Na wabwake bosasa uta. Inde tokole bitole nebyo byasona. Losombo, lokambo, loshito ana na twakya anyibwe. Naombe abaelele.